Nanga taarifa kwamba hali ya wasiwasi inaendelea kuibuka miongoni mwa maafisa wa mashirikisho ya michezo humo nchini baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa kamati ya Olimpiki humo nchini NOC. Mkutano wa pamoja wa kila mwaka unaojadili mipango ijayo ya kamati hiyo ulitibuka baada ya kutoelewana na miongoni mwa wasimamizi wa mashirikisho mbalimbali.
Ilikuwa siku iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na hamumu na muhimu kwa kamati ya Olimpiki humu nchini, ambapo maafisa wapya wa kamati hiyo walipaswa kuchaguliwa kuendeleza ukuaji wa michezo humu nchini.
Wait, wait. I mean, you said after him, you are giving me the, you committed yourself. And I'll be very brief.
Okay.
Lakini mkutano wa pamoja wa kila mwaka ulitibuka bila uchaguzi kuandaliwa baada ya kutoelewana kuzuka miongoni mwa baadhi ya mashirikisho.
Under Article 17(2)(a). Then that way we shall not have any knock.
Noted, agreed.
Please.
Kiini cha mzozo huo ni kambi mbili zinazowania nyadhifa mbalimbali kwenye kamati hiyo, moja ikiongozwa na naibu mwenyekiti wa kwanza Shadrack Maluki na nyingine ikiongozwa na katibu mkuu wa sasa Francis Mutuku.
I think we should all have comfort that we have Mr. Maluki and we have myself. So if there is any interest of any group, it will be fully catered for, including the independent candidates, so that we make sure that we move together.
Mzozo huo ulifikia kilele chake pale mashirikisho manne yalipokosa kuelewana kuhusu ni nani anapaswa kupiga kura ya mashirikisho hayo.
You know, when it comes to elections in this country, it is emotive. And people also want to be part and parcel of that. This is as a result of the success NOCK has had. And then it has attracted a lot of attention, a lot of interest from the public.
We are not able to confirm the date. However, as an executive, we are very clear. And we've been clear all the way until this morning and a few minutes ago that we must have elections. We are determined to have elections because it's very, very important that we get a team which can start preparing our country for the next Olympics.
Kucheleweshwa kwa uchaguzi huo huenda ukachelewesha mipango ya Kenya ya michezo ijayo ya Olimpiki, huku baadhi ya mashirikisho yakiitaka Wizara ya Michezo kuingilia kati na kutatua mzozo huo.